Naam, karibu mtazamaji, na kwamba naibu rais Profesa Kithure Kindiki anatazamiwa kuhudhuria kongamano la mahakama ya mazingira na ardhi jijini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Kongamano hilo limekuwa likiendelea kwa siku ya tatu sasa hivi, na kongamano hilo linadadisi mbinu za kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi. John Wanyama tunaungana naye moja kwa moja kwa hivi sasa, utuambie ikiwa imefika siku ya tatu, ni ajenda zipi za kimsingi ambazo zimepewa kipaumbele?
Naam, Rashid, tayari tumeweza kuona viongozi mashuhuri wamefika katika kongamano hili na maswala ambayo yamezungumziwa ni kama vile akina mama waruhusiwe kuhusishwa kikamilifu katika shughuli ya kulinda mazingira. Rashid, tusikize kwa wale ambao pengine wamekuwa hapa. Unaitwa nani dadangu? Wewe ni mpatanishi katika mahakama, ni nini umejifunza kwa hizi siku tatu?
Kwa majina naitwa Beatrice Chepkoech Chelule. I'm a court annexed mediator. I work at the courts here in Eldoret, and I've learned a lot about involving women in matters environment. Women and the children are the most affected when it comes to issues related to environment. And I'm glad today that during this conference, women have been empowered, and we wish that we also empower women when it comes to issues land, issues environment, and issues in leadership in matters environment.
Naam, asante sana. Pengine jaji, siku hii ni siku ya tatu muhimu sana. Leo mnafanya nini? Mnakamilisha kongamano hili siku hii ya leo, kesho ndio watu wanafungasha kabisa.
Ya, asante sana. Leo ndio siku ya mwisho ya kongamano hili na leo tutasoma ile resolutions ambayo wananchi na tabaka mbalimbali wamekuwa wakijadiliana, na hizo resolutions tutazifuatilia ili ziweze kufanyika. Jambo muhimu kabisa ambalo limezungumziwa kwenye hili kongamano ni kuhusiana na hizi pesa za FLLoCA. Hizi ni pesa ambazo dunia imepeana ili wananchi wa kawaida waweze kulinda mazingira. Tumeambiwa na wale wakuu kutoka Ministry ya Treasury kwamba kila ward iko na pesa fulani ambazo zinatakiwa zitumike kwa ku make sure that we are putting in place environmental measures, including growing of trees and using clean energy. So it's very critical that these issues are discussed at the lowest level, and that's why we should share the resolutions which have been discussed here and also tufuatilie tuone kwamba mwananchi huyu yule wa kawaida anahusishwa kwa mambo ya mazingira.
Na pengine ukimalizia, tunaarifiwa kwamba wananchi wakazi ambao wenye wanaharibu misitu kwa mara nyingi hatujaweza kuwaona katika kongamano hili. Pengine kongamano ambayo yanakuja mtawahusisha ili wakuje, kwa sababu tumeweza kuona wale ambao wako hapa ambao wanaitwa high end class people ambao wamefika katika kongamano hili.
Hawa ambao wako hapa sio high end peke yao, kuna wale ambao wanawakilisha wananchi wa kawaida. So kile kitafanyika ni kwamba ile resolution, ile communique ambayo tunaenda kusoma leo mwendo wa saa 8 na kila mtu including the media, na pia tuta make sure kwamba county government zote ziko na hizo resolution so that they can be implemented, and in the process the normal person on the ground up to the lowest level at the ward is able to know that he is supposed to participate in matters environment. Kwa hivyo lile ambalo ni la muhimu ni kwamba kuna resolutions na hizo resolutions zitaendea mwananchi wa kawaida.
Umuhimu wa kina mama na watoto kuhusishwa katika kulinda mazingira, tumeweza kuona jambo hili likizungumziwa sana.
Hiyo ni muhimu kwa sababu ni wamama na watoto ndio wanakuwa kuwa affected na climate change.
Saa zile hatuna maji, saa zile hatuna chakula, saa zile hatuna mvua ya kutosha, utapata kwamba wababa wameenda in towns na wamewaacha wamama na watoto nyuma. So those are the most affected people and they are the ones we are addressing. Asante.
Naam, Rashid, vile umeweza kusikia ni masuala makubwa ambayo yameweza kuibuka katika kongamano hili, na tutakuwa tunasikia ni yapi ambayo wameafikiana kwenye kongamano hili ili misitu na mazingira yaweze kulindwa kikamilifu. Rashid.
Naam, shukran sana John Wanyama kwa maelezo hayo. Tutakuwa tunasubiri ka mengine atakayojiri na pia vile vile uji.